Ah, Dixon.
My G, my G, my G.
Biko ai kaka.
Poze ndugu yangu.
Unakaza.
Mina kaza kabisa sama jua volcan.
Tupige Masolo Podcast episode.
131.
On avance comme Rolls Royce.
Rolls Royce sur moto.
Ah.
Yeah.
Unaniambia ya majuu, mimi nakumbuka ile boro ile. Kwa unaona kama ile size zilikuwa ya pola pola kwa zilikuwa na kata migulu. Bro.
Majua volcan ile mwishe.
Unaona mimi nilikala mtuka pa yote bro. Pale kusanjo zilienda njo zilibakiliaka. Trois pa yote bro. Zilikuwa nyona ukitembea migulu mbaya zinakata migulu.
Eh la la.
Zinakata kabisa. Mais leo ni unaona vitu kuna nyoroka bien majua kwanza potea potea. Zingine zilikuwa napondekana mpaka kunaanza kwanza kisi inakuwa pla.
Yeah. Mgini iko najidevelope.
Mungu anakuwa na vyake.
Mgini iko najidevelope. Nikuwa kuwema activité nikele majio iko pale.
Kabisa kabisa kabisa.
Mais ni kama yani shautako.
Wapi?
Kule mama jio. Maani nautaka kule mama jio.
Inaota una volcan anakuwa na mboleo.
Mon cher.
Haya kama sol volcanique inakuwa sol ya engrais.
Ya engrais kabisa.
Yo peke kabisa kwa naturel.
Kagoma ketu na beni wa.
Sana. Volcan kabisa inaletaka bro hata kwa nteme hivi na maragi mumajiwe. Ile mi sisi na bana nisha panua bana ina bana mumajiwe hivi.
Ushangale bro, inabana kabisa, muti inapanda.
Sa Mungu bro atopenda uketi die yake vinakuwa na science haitikaki.
Bro. Bro, mi kwanza kitu ne kitu ingine mimi naona ndi inanipatia tu nasema Mungu tu ani wangu. Sasa tu mimi kala kulake bro. Mimi naona tu zile maiko naenda. Na mimi nasema kwa vitu vinaishi kule chini.
Na mi ku
Sasa niko mu avion, mimi naangalia manuage manini, mimi naangalia ile bote yenye kule yulu. Bro, mimi nasema sasa mbinguni ni kwa danger kushindia hapa.
Imagine. Mi naangalia kama nikala sasa kusema sema ile ya kumai, niko kala kumai. Niko naangalia mimi nasema ah, hii mai. Samo itekala iko calme, samo itekala inakuwa bleu, samo itekala inakuwa... Donc bro inakupatia ambiance, samo inakia na kucheza bro. Kwa sababu ulikuwa fika maisha tomboka. Paka na tujapo tulikuwa na sasa tunasingiza bageni kuporo. So kwa kule tu unaona bu matrasi trace mweupe mweupe, unayaza ruba.
Matase mwa hivi. Mpo ile zaruba iko kabisa. Mimi na bato zitaenda tu.
Ile mai tu pa. Ile lake yetu inakuwa vrai bro. Lake tu. Ima vraiment pea ozame abale balipoza mamwili hapa juzi nini mais inakuwa tu imprudence ya bale watu.
Ndio.
Juu ukisikia ile mai utasikia ma surchargement nini nini.
Ah, ndio kwa kitu tu ilipitikana tu.
Mais ile mai bro, laki Kivu ko banasema Tanganyika bro. Tanganyika iko na mambo inamezaka njo. Unaka lac Tanganyika iko parmi ma lac les plus longs profondeur au monde, les plus profonds
Le plus profond. Eh! Au monde.
au monde. Par inaweza kuwa hata mba 5 premier. Juu aseme ko kwenye iko na profondeur ya Mimi nakwambia ase iko na profondeur ya kama 18 kilomètres.
5 premiers. Sema vile. Eh. 18 km.
Kama
Go ya Lac Kivu inakuwa na kombi.
ile il faut kuiangalia angalia tu profondeur peut-être uliza profondeur ya Tanganyika. Urefu. Akiona kutana inasho. Kisha sasa inakuwa na mazaruba moja hivi. Iko na ngapi?
Ni ya pili bro.
Si nilikwambia? Nikwambia na kwa ya danger mu monde Tanganyika.
1436 mètres. Eh?
Bro inakuwa na profondeur ya bazimu.
En tout cas, unaniinstruire leo kwanza.
Ya bazimu Tanganyika.
Wala Kivu iko hapo.
La Kivu iko la Kivu inakuwa paisible. Est-ce qu'on a kama lac Kivu? Njoo kwanza kwa walisemaka kwa différence iko ile ya Matanganyika na nini. Una lac Kivu bro. Unaona gisi unakuwa huku inji kavu. Hapa tu mwanzo ya lac Kivu. Est-ce qu'on a kama unaweza tembea ayo mwende ndeko nashuka hivi?
Lac Kivu, eh.
Lac Kivu. Kwa fasi utakutana tumbo kwa profondeur zote ka 1 mètre hivi inaendelea nini.
Ndio, eh.
Mais Tanganyika iko hivi. Inakuwa na maplage huko. Mais huko kunafikaka
Yesu.
direct, hakuna sema wewe itakutembeza uteremu. Ndio kubaya ile boro.
Nakaa wewe naje pale unashuka saliziwe.
Mabato zinaenda kwa bato zishaanguka Mtanganyika basi pata mpaka leo. Bato. Kisha kwenye nani iko haiko saksi mahusiano nini? Unaisha atakuwa na makapasite sasa Titanic iliendaka.
Wa. Eh.
So Titanic bashashindwa tena itosha. Tanganyika nayo vile sasa tuna tele makapasite. Kuko ile matempete mazarube nafikaka yenye bato hawawezi tena hata plonger pale kwa ile iliangukia. Yote sasa oh bande tafuta residige. Donc Tanganyika inakuwa na periode yenye bato ba voyageaki.
Mabakia.
Banaiwa periode ikishafika periode fulani periode fulani akutakuwa kwanza voyage mkienda mna riski. Ile ni yenyu.
Sote munapita, sote munadai.
Mais basha bambia hii semaine mbili hakuna kwanza jimagine bro.
Mungu wangu. Saka ni vile océan sasa yuko ai.
Anakwambia hii semaine mbili. Maosa yako za kwa bisa kama maosa ya Pacifique na walipanga tu ile Pacifique na kwa kitu. Kosa mamba tu ukigusa tu inafaa.
Ni océan tu.
Haikuwa na zaruba, océan Pacifique haikuwa na kitu.
Kweli?
Iko tu. Haife kitu.
Iko tranquille.
Iko tu sa mai tranquille.
Eau douce.
Pacifique de Pacifique. Ndio unaona vile vipakebosa viko mwa vile vinashuka kabisa tu.
Tranquille.
Bina hata kwa Titanic hata kutana na hata na glace mwa. Ben, iko tu pose. Huku nje koma Tanganyika nisikia lisolo nikasema oui. Na iko na ile ma étape, iko na ile ma kategoria masamaki za panda yulu. Ziko tu mule chini.
Yes, zile samaki siku zitapanda vitakuwaka.
Mimi nasema vile vya mpya mimi una kama bali découvrir jana muvirunga nani ya mpya.
Niliona ile singe albinos.
Singe ya mwe.
Niliona moshe. Bro, ni juu atutembeake tu ban, ni juu tuko ile limité avec ma situation sécuritaire nini, mais bro, Congo tuko na maparadis mu Congo bro.
Na mimi nilishangaa Kongo hii bro.
Maparadis ukianza tembea unasema wow.
Unaka ile ukiona vile utakutana koko mnezi fika.
Kwa
Unashangala kumbi ziko njo milioni na milioni za vile.
atuyue bro.
Kumbi kala kaliponyoka tu. Kumbi kuko saa yenye ni generation en generation iko na batate abo ba vile masinge e ba mweupe tu vile.
Bako pale.
Propre. Mais hatuyue amia fika pala amia developa kele mili. Kongo tuko na niliona tu nikasema ona.
Ah, Congo mon pays.
Fasi nyingine wanapata hivi deja.
Tourisme itashuka pale bro.
Lare bro. Banapa wanatapika lare. Shatu yake kwanza fai conservation. Una kama Mkongo angalia tasa Goma. Na mi peke mwenyewe nasema sikuona atukwake na park apart kuona muvirunga munini.
Ndio.
Atukuona nafasi aseme kotena saksi mugunga kwa bashaka mata quelques nyama bana kazi ile kazi ya NCC sio inapaswa fa vile bro.
Unakuwashaka hata quelques nyama ma
Inakamata ta quelques nyama inaziencadrer bien. Sema hizi batu wanakuwa wanalipa.
batu wanakuwa na kiaziona.
Bagoma au ba Congolais wanakuwa wanalipa $1 ou $2 étranger.
Ndio. Ndio analipa hata 10.
Ile inasaidia bro. Hata mwaende ingia kule mparke parke. Anaiona pale.
Ndio.
Una combien ça fait entrer? Tu vois hata visite, unapo kuna kisi bagoma sema wanakuwa tu basibilize nini. Watu utakuwa naenda enda.
Tunapendaka shi. Kitu amupya tuke kwe tuko pale.
Bandugu yako bakitoka Beke, bakitoka Butembo, bakitoka banakuya banawapeleka pale.
Unawapeleka pale.
Donc ni kitu yenye investissement ya hizi isha ako franga.
Bon. Tuko naendelea mbele, Kongo iko na évoluer pole pole nini. Bon, sisi wa polisi yetu nao wako na viwa zako. Kuko wako na viwa zako.
Espérons.
Espérons.
Espérons. Mais ile ni kitu moja bien. Mimi nishaona hata kama pays étranger. Biko nafuka mpaka majirafe.
Mais bro, unajua ile hii
Ona girafe. Est-ce qu'on a kama nilijua ke girafe haiyegamaki? Iko parmi manyama inateseka mmonde.
ndio. Mvula ikipika tampete bado nasimama tu.
Tampete mvula ni luboro luko tu. Iko lupiga mwana lukichwa. Oh. Lunapenda lukimbia hakuna muti inaweza jabu.
Utaiwa lazima Mungu aliumba njo terapia hayo ile sasa.
Shangala.
Sasa ile mvula inaanza nasema ah voilà ndo sahi sasa.
Nikaona watu moya aseme oh tuko hapa juu ya kusikilia girafe huruma. Akasema rere hizo sio yaisha kwana. Ase kumbe hizo zinatesekaka saa intempéries ziko tu.
Aseme bro, wale watu walishangaza aseme hawa kwanza wa vegetarian si hawakulake nyama nini. Mtu anasema no, ile ni chaîne de la nature donc bien pas ça faut tunakula nyama pour que kusikue bisikue destin. Non, nini no ni nyama iko na esprit wala iko na famille iko na watoto. C'est okay. Kama unapenda tu tipema anasema kama unapenda tu basikie. Mwende mpori, mwambie masimba na manyama zingine macarnivore ziache kukula manyama zingine. Sasa tu zitasikia, muturudilie, tunawapromettre kabisa amtona nyama mkinywa wetu. Watu wake wakia wakimya.
Ile ya kusema una kama ndesema episode ya kupata. Episode yetu inaishia hapa. Kwa niliona bro nakwambia. Vraiment merci sana kwa kutufuata, tunamalizia hapa hii episode yetu. Il faut tuache kwa vile mkaguu.
Ya suspense.
Kufuata mwele ya kufuata. Kwa unangoa sasa itakuwa post unangoa unauliza. Pale pale utauliza hata pengine bana posta kingine episode kan. Faut pate ya kufuata. Episode inafuata itakuwa 100.
132.
Tukutanane mu episode 132.
132.
Merci beaucoup wote biko natufuata na tukutanane à la prochaine.
À la prochaine. Ciao.
Ciao.